Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Huku unakula chipsi mayai. Salamu alaikum. Jina la kipindi ni Africa TV imepita hapa na presenter ni mimi hapa, The Little Fun Guy Maulid Ibn Ali mkulu mile miyangu dinyenyenza nsasobwe nsasobwe kulila kulondo kuvila kulondo mkulu wa wakulu. Unaweza ukafupisha kwa kuniita Maamuma. Leo bwana, niko maeneo ya Vingunguti. Hivi Vingunguti gani?
Hii kwa pelapela hii.
Kwa
Kwa pelapela.
Vingunguti kwa Pelapela, huku tunakula sana mapela huku, ndio sifa yetu, ndio maana kunaitwa kwa Pelapela. Nimepatia?
Sawa sawa kabisa.
Tunakula sana mapela huku eh?
Ndio.
Sasa hapa niko na washikaji zangu hapa, tuna challengeana kwa maswali mawili matatu kuhusiana na dini na nini. Ujue sio yote tunafanya vurugu duniani, lakini mwisho wetu wote tunaitafuta pepo, si ndio?
Ndio.
Au wewe hutaki kwenda peponi?
Anataka kabisa.
Wewe hutaki pepo?
Nataka.
Wewe hutaki pepo?
Naitaka sana.
Wewe baba hutaki? Sasa je, unaitwa nani?
Hafizi Mustafa.
Hafizi Mustafa.
Ndio.
Ah, kumbe sio Christopher. Safi. Baba
Naitwa Saif Salum. Saif Salum.
Saif Salum. Sawa, kumbe sio Godi.
Na Solo Salum, na Solo Salum.
Naona kumbe niko na mashehe watupu hapo.
Idi Saleh.
Eh, bwana. Ile kule mwisho. Nani unaitwa? Imran. Ima. Ah, huyo ndio yule anatengenezaga beat yule, nasikia Ima the boy in the beat.
Mazaboi kiboko.
Ah, ndio yule kule. Eh bwana, mmekaa na bonge la producer mwanangu.
Ndio.
Kumbe maeneo yake huku na yeye kwa pela anakula sana mapela.
Huyo anakula sana kitimoto.
Ah. Haya, sawa. Sasa ndugu zangu, kuna kitu ambacho mimi nataka kukijua
Ndio.
kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu na alioa, si ndio? Alioa wake zaidi ya wanne, si ndio?
Ndio.
Sasa nataka kujua hivi alibahatika kupata watoto au hakubahatika kupata watoto?
Alibahatika kupata watoto.
Alibahatika kupata watoto?
Ndio.
Eti wangapi?
Ya, hapo sijui.
Hujui idadi ya watoto wa mtume wako?
Ah, sijajua. Sijasoma sana.
Ah. Wewe naye?
Naweza nikabahatisha.
Sawa, sawa.
Watano.
Watano. Ah, mimi mwenyewe sijui ujue. Sio kwamba mimi ninavyouliza najua, mimi sio kama mwalimu. Mwalimu ndo anauliza anachokijua, mimi sijui.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hata ukinipiga changa ujue freshi. Sijui mwenzangu maamuma. Za mtonga mimi maji ya dafu na washa kidonda. Sielewi. Kwa hiyo alikuwa na watoto watano. Ah, ambao ni nani na nani na nani?
Hapo umeniacha hapo.
Ah, wajui majina yao.
Yeah.
Nani Mtume Muhammad alikuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Nani na nani hao?
Hassan na Hussein.
Hassan na Hussein. Ah. Kumbe. Ah. Afu huyu ana uhakika. Simuone jinsi alivyotaja, ana uhakika mwanetu.
Hao ndo ambao tunawasikia sikia kwa watu hao.
Wewe umesoma madrasa eh?
Ah, ila sio sana.
Kiasi chake.
Kiasi ile alifu alifu.
Angalau mwenzetu.
Ile alifu alifu ile.
Angalau mwenzetu cha kuombea maji kipo kuliko sisi wengine ambao tunang'ang'a sharubu tunatia huruma. Mimi natia huruma ujue. Mimi ninavyouliza si kwamba najua, najifunza, nataka kujua.
Unaweza kuwa unajua.
Serious kabisa, sio uongo.
Sawa sawa.
Eh bwana, Mtume Muhammad aliacha watoto wangapi?
Bwana nipo na usawa.
Ah, nani na nani? Ah, unakandamizia.
Hassan na Hussein.
Unatambaa na chaki.
Hassan na Hussein. Kwa hiyo jibu letu kwamba Mtume alikuwa na watoto wawili ambao ni Hassan na Hussein. Sheikh Abubakar.
La, mimi sijui hapo shehe. Hilo sina elimu nalo.
Ah. Wewe unaogopa kuingia hatiani.
Siwezi kutoa fatha kitu.
Aufungwi, aufungwe si hujui.
Sasa siwezi kubahatisha.
Kwa hiyo sasa Hassan na Hussein. Sasa hawa wako wapi sasa hivi?
Hapo mimi sijui bana. Nisongee uongo mambo ya dini hapo.
Haujawahi kuwa na urafiki nao?
Hata siku moja.
Sio jamaa zako.
Jamani, mimi nataka nijue hawa Hassan na Hussein baada ya kuwa watoto wa Mtume wao walifanya nini? Imekuwaje? Kizazi chao kimeendelea? Nataka nijue hivi vitu. Sasa mimi nataka namtafuta mtu ambaye ataniambia kuhusu hao.
Anaweza kupatikana.
Vipi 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 wewe? Ngoja nimpigie Sheikh Said.
Unampiga nani?
Sheikh Said, Sheikh Said, Sheikh.
Anakuja hapa fasta ukimpigia.
Hayupo mbali.
Bora Sheikh Saidi apigie aje kuribu tu akombolela hili. Haki hali ishakuwa banu wa sakano hapa eh? Hapa bwana ndo yale yale mambo ya nani? Ndani tatu siliba tantiti tatu bwana. Kiboko polini hakuna kulala. Aje atubutulie kombolela hapa bwana. Wewe dogo. Njoo njoo njoo.
Njoo Nonda, Nonda njoo.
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 Njooni. Njooni.
Huku ndo anaigizaji.
Njoo kwanza, achana na mambo ya maigizo. Unaitwa nani?
Sare.
Kaa vizuri sasa Salehe. Kaa hivi. Kaa hivi, hivi. Hivi. Wajina yako yule kule Salehe. Unaitwa Salehe? Unasoma chuo? Unasoma chuo au unasoma madrasa?
Nasoma madrasa.
Kwa hiyo usomi chuo. Kwa hiyo chuo na madrasa vitu viwili tofauti.
Kimoja.
Kitu kimoja. Sasa mimi nimekuuliza unasoma chuo au madrasa, umeniambia unasoma madrasa.
Mwite Nonda basi mara kata kata Nonda.
Kwa hiyo usomi chuo?
Nasoma.
Chuo na madrasa kitu kimoja? Kivipi?
Mwite Nonda basi wanda. Mwite aje kutoa kombolela.
Chuo na madrasa kitu kimoja kivipi? Eh? Yaani imekuwaje kwaje hadi chuo na madrasa iwe kitu kimoja?
Bwana mwalimu huyu hapa, utakuja kujibu maswali yako hiyo.
Bwana mwalimu hapo. Anaitwa Ismail Mwago, mwite Ismail Mwago anaweza.
Ndo shehe nani? Yuko wapi?
Hapo hapa.
Ismail Mwago. Karibu shekhe. Sheikh Ismail. Karibu bwana. Njoo ndugu yangu. Sasa hivi ndo naenda au narudi?
Narudi.
Upo sura gani?
Sabbih isma.
Hebu isome kidogo.
Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a. Tumeishia hapo leo.
Haya sawa. Hakikisha unaifuta hiyo sura. Msalimie ustazi. Sheikh wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kaifa?
Alhamdulillah.
Hapa bwana tuko na mada yetu na ndugu zangu hapa, tulikuwa tunajadili kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu kidogo tumekwama, tumefika pazuri kwamba mtume alioa wanawake zaidi ya wanne, tukakwama kwenye idadi ya watoto. Huyu bwana hapa yeye alisema hana elimu na hilo, kwa hiyo hajui kama mtume aliacha watoto au vipi na ni wangapi. Huyu bwana akasema aliacha watoto watano. Huyu bwana huku akakutana akasema aliacha watoto wawili ambao ni Hassan na Hussein. Yule kule mwisho akagandamizia. Akagandamizia. Sasa nikasema jamani, apigiwe mkombozi ajaribu tu ili kombolela. Kapigiwa mkombozi lakini naona kama yuko mbali, si ndio?
Ndio huyo.
Mkombozi yupo mbali.
Ndo huyu kumbe.
Mkombozi yupo mbali.
Sasa imekuwa kama bahati umetokea. Mkombozi uhai. Mkombozi wetu yu hai.
Ndio hiyo hai.
Bwana, tunaomba utusaidie. Mtume Muhammad aliacha watoto wangapi?
Hapo lifafanue vizuri swali. Kuna kuacha watoto na kuwa na watoto.
Sawa, alikuwa na watoto wangapi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto 7.
7.
Naam.
Kwa kumbe sio wawili, sio watano.
Sema tukijumlisha ndo wale wale saba.
Ah, unaleta mambo ya kujumlisha. Kwa hiyo wewe ulitaja watano, huyo kataja wawili.
Eh.
Basi kama mnataka mambo kujumlisha ni 9, kwa sababu na yule kataja wawili. Kama mnataka mambo hayo. Mnaleta ujanja nyinyi. Sasa ndugu yangu, katika hao saba unaweza ukatutajia majina yao?
Saba, nitaje idadi yao ama yoyote katika hao saba?
Ututajie wote wa majina yao.
Wote majina yao. Haya, Mtume alikuwa na watoto saba. Katika watoto saba, kwanza watatu ni wanaume
Ndio.
na wanne ni wanawake.
Aha. Watatu wa kiume na wanne wa kike.
Na
Majina yao au wakumbuki?
majina yao
Na mpaka tuwapigie simu labda.
wapigie simu nani sasa, wakati majibu tunayajibu.
Aha, unakumbuka na majina yao?
Abdullah,
Abdullah, Qasim na Ibrahim.
Al-Qasim, Ibrahim. Naam, wao wa kiume.
Hawa ni wa kiume. Wa kike
Fatuma,
Fatma,
Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum.
Zainab, Ruqayya. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Huyu bwana kapatia bwana.
Ndio tukamuita huyo.
Huyu bwana kapatia. Huyu bwana mimi siwezi kumwacha hivi hivi. Mimi bwana lazima nimpe zawadi bwana.
Ndio, ndio, ndio.
Baba umepatia.
Asante.
Nimekubali, dini imelala.
Hapana, haijalala.
Vipi shehe wangu?
Salama.
Salamu alaikum.
Alaikum salam kabisa kidogo.
Shwari kabisa. Dini imelala kidogo. Tulikuwa tunajadili kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa na watoto. Sasa unaweza ukajua haraka haraka watoto wake alikuwa nao wangapi?
Watoto dai bwana, yani kwa haraka haraka mmoja tu.
Haya shehe, ulikuwa unaenda wapi?
Mi hapa ndo kwangu, hapa mlipokuja
Aha, tuko eneo lako.
kwenye mji wangu.
Karibu kukaa, karibu kukaa basi hapa.
Asante.
Karibu sana kukaa. Karibu. Safi sana. Unaona bwana, mambo hayaharibiki bwana. Kwa hiyo kumbe mtume aliacha mtoto mmoja ambaye anaitwa nani huyo?
Katika kumbukumbu yangu, katika kumbukumbu yangu.
Ah, kumbukumbu yako wewe. Ah.
Sasa kama kuna ziada nyingine,
Sasa Sheikh hapa ametuambia ameacha watoto 7 na akawataja wote majina yao.
ameacha saba. Huyo ndo mwalimu wetu.
Ah, kwa hiyo yeye yuko sahihi.
Huyo mwalimu wetu ndo anayetufundisha sisi madrasa, na ndo shehe wetu msikitini kwetu ndo hapo.
Aha. Aha. Aha.
Ikifika hapo adhana imesomwa, huyo ndo anakaa mbele, sisi ndo tunamfuata. Kwa hiyo majibu atakayokupa huyo hayana shaka.
Unasali lakini
Mi maamuma huyo ndo hapana, anasali sala zote.
maamuma hatakiwi kusali. Aha, kwa hiyo jibu lilikuwa nasali. Asante sana bwana, leo sehemu yako bwana imetusaidia, tumejadili mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa kuna baraka hapa.
Ndiyo kweli kweli
Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kujenga hiki kibaraza.
kweli. Basi hizo baraka na sisi zitufikie, kwa sababu
Inshallah. Naomba nimwachie zawadi mwalimu wetu hapa.
mwalimu wetu basi itatufika na sisi.
Aya. Mwalimu bwana, hivi mwalimu nikitaka kusema kidini nahitaji shekhe, ustazi au maalim?
Ustadh.
Ustazi eh?
Na
Sawa. Sasa ustazi, mimi nakushukuru sana kwa sababu kuna vitu nimevipata kutoka kwako. Mimi nilikuwa sijui kama Mtume Muhammad alikuwa na watoto. Kusema kweli nilikuwa sijui. Umeona eh? Kwa hiyo leo nimejua na nimewajua majina yao. Ni moja kati ya elimu ambazo nimezipata, nimejifunza, na unajua tunajifunza kutokana na kudadisi. Unapodadisi manake unajua. Nakushukuru sana.
sana.
Naomba nikupe zawadi ambayo hii sio kwamba inatoka kwangu, ila nimetumwa nikuwasilishie kwa kuwa umepatia. Inatoka Africa TV. Zawadi inatoka Africa TV na hiki kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Hii ni Vingunguti kwa pera pera.
Vingunguti kwa pera pera.
Kwa hiyo Africa TV imepita hapa Vingunguti kwa pera pera. Naam. Naomba zawadi ile. Bwana shehe wetu inabidi nimwachie hii zawadi.
Karibu sana shehe wangu. Hii inatoka Africa TV kama unavyoweza kuona. Hiyo nembo hapo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni zawadi gani. Ukaitinga kidogo hapa.
Tazamia baba.
Kamera sisipo hapo bwana.
Uitinge hapo tukuone unavodamshi.
Kama mmekuja na moja zawadi.
Allahu Akbar. Kwa sababu alipatia mmoja. Kapatia mmoja.
Kweli, lakini na sisi hatukukosa.
Hamjakosa. Sasa kwa nini hamjakosa wakati tulisema Mtume Muhammad alikuwa na watoto wangapi? Umesema mmoja, mtu akasema saba. Hapo nani anastahili zawadi?
Hapana, mimi nilikwambia kwa ufahamu wangu.
Sasa kwenye mtihani huwezi ukasema kwa ufahamu wangu. Baraza la mitihani hawezi kuelewa ukiwaambia kwa ufahamu wangu.
Kweli. Ni kweli.
Umeelewa?
Basi inabidi aloshinda ndo yuko sahihi.
Ndio huyu uko msho. Kwa hiyo kama unataka kupingana na mwalimu tumnyang'anye basi tukupe.
Hapana, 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 mwalimu hawezi kumpinga hata siku moja.
Mwalimu umependeza sana.
Naam. Nimependeza. Alhamdulillah.
Umependeza ustazi.
Asante. Asante.
Bwana.
Nyanyuke. Oh. Wanga.
Pendeza sana ustazi. Naona namna hiyo bwana.
Au sio?
Umepatia. Umepatia sana.
Asante.
Tunakushukuru sana bwana.
Asante.
Haya. Haya ndugu zangu, tumefika tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Leo tumejua kuwa Mtume Muhammad alikuwa na watoto saba. Watatu kati yao ni wa kiume na wanne kati yao ni wa kike. Mpaka kipindi kijacho, tukutane tena. Bye bye.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi.